Fikiria out the box. Wazo. Ideas goes your way but direction stays. Unaweza ukalala leo unafikiria kuuza karanga, ukalifuta. Ukalala kesho tena ikaja tena kuuza karanga. Kesho kutwa kuuza karanga. Kwa hiyo jua hilo ndio wazo la kwako. Kitu cha pili nimesema ni utafiti, lazima ufanye utafiti. Lazima ujue unaifanyia wapi hiyo biashara yako. Tatu, ambacho wengi tunafeli kama magraduate, watu hawana communication skills. Mkipewa assignment, mkipewa term paper, muda wa kupresent wote mnakimbia. Mimi nishaandika bwana fulani ndio atasimama. Kumbuka ile presentation skills au communication skills itakusaidia wewe kwenye biashara yako. Mimi kokote nakokwenda mwenzenu najiuza, hata ukiniambia najimambafai nimejilingisha hapa. Huwezi kujua labda nauza magauni, nimejishaua shaua ili mnione. Baadaye naweza nikamwambia nauza nini, si ndio? Na nikikaa na wewe kutoka Morogoro mpaka Dar es Salaam lazima nikutongoze, tuwe mwanamke au mwanaume. Sio kwa kutongozana kimapenzi, ila lazima unijue, lazima unitambue. Tuko pamoja? Nitajisemesha semesha, naandika vitabu, nitauzia wapi? Eh? Si ndio? Nina duka langu la Tigo Pesa, inawezekana nataka huduma mle mle, rusheni, mimi napokea keshi huko. Si ndio? Rusheni 500,000, mimi nilishahesabu. Sasa mnashindwa kuongea. Unashindwa kumwambia mwenzio unataka ufanye kitu fulani. Unashindwa kumwambia mtu mwenzio kule chumbani huwa ninauza pipi, watoto wa kike, mimi nauza chupi kule chumbani, kwani aibu? Jamani, naomba niwaambieni ili mfanikiwe kwa hizi degree zenu mnakokwenda, kama ni out the box communication skills. Uza CV yako. Umeshindwa kutafuta kazi, andika CV yako iweke kwenye gazeti. Mimi nimeshawahi kufanya, nitafuta kazi sana nikakosa, nikachukua CV yangu nikaiweka na mimi. Nina hiki, nina hiki, nina hiki, naye ananitaka atanitafuta. Kwani lazima wao? Naendelea. Namba 4. Jifunze maarifa ya uuzaji au kuuza. Kivipi? The way unapotaka kuuza kitu lazima umpate mnunuzi. Kwa hiyo lazima ujifunze maarifa ya kufanya nini? Ya kuuza. Kama hivyo nilivyosema, niko kwenye basi, wewe unahisi na kutaka kimapenzi, mwenzio anauza kitabu. Tigo Pesa ninao pale Morogoro Sabasaba, ipo. Kuna Tigo Pesa CRDB nini? Okay, na kweli nilikuwa nataka kumtumia ndio tumemaliza. Kwa hiyo na ujifunze jinsi ya kuuza. Usiogope. Neno usiogope kwenye Biblia liko la 365. Why are you worried? Simama. Sawa, eh? Kitu cha tano, customer service au customer care. Huduma kwa wateja. Kabla hujaenda huko mtaani, anza kujifunza hapa hapa, tafuta vitabu vya customer care. Ukiwa SUA, ukiwa MUM, ukiwa Mzumbe, jifunze customer care. Wateja kuna complex customer na wengine ambao sio complex. Kwa hiyo unatakiwa ujifunze zaidi na zaidi kuwajua wateja wako. Na mteja hata awe nani, shuka chini, mteja wako awe juu. Na ndio maana nasema mteja siku zote nini? Mfalme. Kwa hiyo ujifunze customer care, ukienda kwenye kufanya biashara yako out the box, mambo yatakuwa super. Kitu cha sita, time management. Jamani, tunapofeli wa Tanzania hapo. Muda. Madam Felisa nafikiri darasani wanafunzi wanachelewa, si ndio? Kwa hiyo mwanafunzi anayechelewa ni kwamba hata kwenye biashara yake atachelewa. Watu mfano Morogoro sio active watu kwenye biashara. Mimi kuna watu dukani kwangu wanasema nimeweka mguu wa albino. Nimeambia sio mguu, nimeweka kichwa. Kwa sababu I don't care. Sawa? Nimeajiri watu ambao ninawafundisha customer care 100%. Mimi saa 1 kamili nataka niwakute wasichana wameshafungua duka. Mimi nafunga duka saa 3 ya usiku. Si umeelewa? Yaani kwamba watu wote washaondoka, kuna kuokota okota wale usiku. Niko lazima ni washift wasichana wangu dukani, lakini make sure siachi mtu. Kwa hiyo naomba jamani, katika biashara zetu tunakwenda kufanya huko out the box, lazima tujali muda. Na muda unaanzia kwako wewe hapa shule. Kama utashindwa kutengeneza muda wako wakati unasoma darasani, utawezaje huko nje? Let me go. Kutunza pesa. Kuna kaka alizungumza financial management. Jamani, naomba niwaambie nyinyi skills mnazo, pesa mnazo. Niwape mfano wa Boom.
Mi first degree nimesoma Institute of Social Work Dar es Salaam. Kwa hiyo na mimi ni masters na undergraduate ya human resource. Nikiwa pale wanafunzi walikuwa wanapewa boom. Kwa siku nafikiri wakati ule siku kwa 8,000, sasa hivi boom shilingi ngapi? Shilingi ngapi? 8,500 au 10 mnanificha? 8,500. Ah, 8,500. Ukiwa nyumbani kwako na wazazi unakula 8,500 kwa siku? Eh? Hiyo 8,500 ndio inakuletea mpaka unamtongoza mtoto wa mwenzio. 8,500. Kwa nini usiichukue hiyo 8,500 yako, ukala 3,000 zako, ukabakiza shilingi 5,500, ukatafuta kibubu chako ukaweka chumbani. Ukimaliza chuo itakubeba. Nipigie mahesabu, sitaki 5,500, fanya 3,000 per day mara 30 shilingi ngapi? 90,000. Hujakuwa tajiri bado? Mapenzi ya shuleni jamani ya muda, watu mtu atakwambia I love you, lakini akitoka hana shida na wewe. Mimi nimesoma chuoni, najua haya mapenzi ya kutaka tu weza mmependana kwa uzuri wa sura nini, lakini mkishaachana miaka 3 forget about it. Simama. Kwa hiyo tunza pesa yako ya boom. Kuna wengine wazazi wao wako very rich, badala ya shilingi 10,000 kwa siku anampa 20,000. Sawa, chukua ile 20,000 yako, kata nusu, 10,000 ifiche. Jamani, naomba niwaambie hata wazazi mnaoishi nao hawaishi milele. Unamaliza mwaka 3 unaambia baba yako amekufa. Unafanya nini sasa? Kichwa kinachoka. Naomba niwaambie financial management itawasaidia kwenda out the box. Mimi najua kuitunza pesa na najua kusimamia pesa. That's why nawaambia kama watoto wangu. Sawa? Twende kwenye kutengeneza mtandao. Nafikiri madam amezungumza issue ya network. Network inatujenga. Tukiwa na mtandao katika biashara, ndio hao watu ambao tunakuja kuwauzia. Ukiwa huna network utauzaje biashara yako? Huna watu ambao umeungana nao, weza kama tulivyosema, hiyo mitandao ya jamii usiitumie kwa ajili ya hasara, itumie kwa ajili ya nini? Ya faida, na wewe utaenjoy sana. Hiyo ni namba 8 hiyo. Namba 9, jifunze kucollaborate with others. Ujue sisi watoto wa kike na wanaume tunadifa. Wanawake kwa wanawake hata wakiwa wanafanya biashara hawataki kuungana. Lakini naomba niwaambie kitu, hamna kitu kizuri kama collaboration. Shigongo wakati anaanza kuandika vitabu aliweza kumtumia Mengi akasaini kwenye kitabu chake. Yote hiyo alikuwa anataka kuuza kitabu kwa kupitia mgongo wa nani? Wa Mengi. Tuko pamoja? Kwa hiyo hata mimi katika kitabu changu katika kuandika lazima nimpe mtu anisainie ambaye anaonekana ni popular katika nini? Vitabu. Why you? Fanya kitu ambacho kitakufanya wewe uweze kucollaborate na watu wengine. Mfano kaka Ufaulu. Juzi tulikuwa wote kwenye semina nyingine, uongo? Sawa, sawa, ndio nao una idea zako, lakini kuna vitu pia umepata from there.
Usisahau kusubscribe na kugusa hiyo alama ya kengele ili uweze kupata notification kwa video zote zijazo. Pia unaweza kupata video zote kwa urahisi kwa kuingia YouTube na kusearch EDUELIMU CHANNEL au Mwalimu Theophil. Asante.